Haleluya.
Amen.
Kama ilivyo kawaida, watu wa zamani hawakuwa na saa za kutumia mishale wala za kukonyeza kama tulizonazo kipindi hiki.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Zamani walikuwa wakiangalia vivuli, wanakuambia sasa hivi ni saa 6 kamili, sasa hivi ni saa 5, sasa hivi ni saa 8.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Wakati Hezekia alipokuwa mgonjwa, kila mmoja anajua historia ya Hezekia.
Ndiyo. Amen.
Hezekia alikuwa ni mfalme, sema amina. Na alikuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kwa Mungu, alikuwa hana makuu, sema amina.
Amina. Amen. Amina.
Lakini kuna kipindi alimkosea Mungu, Mungu akawa na akatoa wingu lake, akamwacha Hezekia akaugua, akawa katika hali ya kufa.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema alikuwa na kansa, alikuwa na jipu, sema amina.
Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
Siku moja Mungu akamtokea Isaya, akamwambia nenda kwa Hezekia, umweleze wazi ya kwamba maombi yake anayoomba hawezi kupona, bali hataishi, bali atakufa.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Nabii Isaya alienda moja kwa moja kwa Hezekia na kumpa taarifa ya yale maono na sauti aliyoisikia ya kwamba Mungu amenituma kwako, hautapona, hakika utakufa.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
Hezekia alipoisikia sauti ile, hakubisha, aligeuka upande wa pili, aligeukia ukutani, akamkumbusha Mungu kazi alizofanya, akamkumbusha Mungu vile ameenda mkamilifu, vile amekuwa na haki, vile hajamuonea mtu, hajawahi kumkosea mtu.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina.
Akamuomba sana na kumsihi apate kumwongezea muda wa kuishi katika dunia.
Ndiyo. Amen.
Sema amina.
Amina.
Biblia inasema Mungu akasikia kilio chake, akayaona machozi yake, akamtokea tena nabii Isaya mwana wa Amozi, akamwambia nenda kamwambie Hezekia, nimesikia maombi yake, nimesikia kilio chake, lakini nenda kampe uchaguzi, achague jambo moja, kivuli kende nyuma madaraja 10 ama kisogee mbele madaraja 10.
Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Amen.
Sema amina.
Amen. Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kila mmoja anajua kivuli ni nini.
Amen.
Mwanadamu ana vivuli vitatu. Sema amen.
Amina.
Hapo unapotembea, hasa ukitembea kwenye mbalamwezi, utaona kuna kivuli kikubwa, kuna kivuli kidogo na kuna kidogo zaidi.
Amen. Amina. Amen.
Vyote vina maana.
Amina.
Unaposikia mtu amekamatwa, mtu amelogwa, manake wachawi wanakamata kivuli.
Amen. Amina.
Ndio maana Isaya anasema watu hawa ni watu waliotekwa, watu waliochukuliwa, wamefungwa, wamewekwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kilichowekwa kwenye mashimo ni kile kivuli chako.
Ndiyo. Amina.
Wewe unatembea barabarani, unaonekana, unafanya kazi zako kama kawaida, lakini hazikupi matokeo kwa sababu tayari kivuli kiko kwenye mashimo.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina.
Sasa endapo atapatikana mtu akasema rudisha, kinachorudi kwako ni kile kivuli.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya. Sasa okay, kivuli kidogo kina maana gani?
Haleluya. Amen.
Kivuli kidogo ni kipo katika roho.
Ndiyo.
Hebu sema katika roho.
Amen. Katika roho.
Kile ndio kipo katika Roho Mtakatifu, na ndio kinachokupa nguvu ya wewe kuomba, kinachokupa nguvu ya wewe kuleta matokeo katika kivuli cha mwili.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Na hiki ndicho kinachoshambuliwa sana, hiki ndicho kinachopigwa sana.
Amen. Amina. Amen.
Wachawi wakiweza kukikamata hiki, uwezo wako wa kufanya vitu kwa ufasihi haupo.
Ndiyo. Amina.
Ule uasilia wako unapotea.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya. Sasa hiki kikiwa na uwezo na nguvu, kinaweza kuleta matokeo katika kivuli cha mwili.
Haleluya. Amen. Amina. Amen.
Hichi cha katikati ambacho ndicho kiko kwenye nafsi ni kiunganishi, ni daraja, kwamba hichi cha mwanzo ambacho ni kidogo kinapotaka kusaidiana na cha mwili, kinachokuwa daraja ni hichi cha katikati.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ndio maana unaona vivuli vitatu.
Amina.
Tunaweza tukakwambia kwamba huyu kivuli chake kimechukuliwa.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Manake wale wachawi wana uwezo wa kuchukua kwa namna wanayojua wao, wakaweka hata kwenye kibuyu au wakaweka kwenye chupa.
Amen. Amina. Amen.
Mahali popote wanazunguka nacho, wakitamka jambo linakupata saa hiyo hiyo, wakinuia jambo kwako linakutokea saa hiyo hiyo.
Amina. Amen.
Kwa hiyo hapo ndipo penye sayansi ya kichawi.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sasa Nabii ambaye ni mfalme aliyekuwa ni Hezekia akaona jambo la kivuli kwenda mbele lilikuwa ni la kawaida sana.
Amen. Amina. Amen.
Ni kama wewe hapo ulipo, maisha yako unatamani yaende mbele, maisha yako unatamani uone hatima yako unakofikia.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sasa hii ni mambo ambayo unaomba na ni ya kawaida sana, kwamba nataka mimi mafanikio yangu yaonekane.
Amina. Amen. Amina.
Japokuwa leo hauna mafanikio, lakini unaomba ili huko unakoelekea yaweze kuonekana.
Amen. Amina. Amen.
Hezekia yeye alikuwa tofauti kidogo, akasema kirudishwe nyuma madaraja 10.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Sema amina, sema haleluya, sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina Baba. Haleluya. Amina.
Nini maana yake? Maana kuna mambo yanaweza yakakupita ukaona kabisa mimi nimepitwa, siwezi kuyapata tena.
Amen. Amina. Amen.
Kuna mambo yanaweza yakapita ukasema mimi yale yaliyopita siwezi kuyaona tena, kwa sababu ya fulani yalinisababisha haya mambo yakanipita.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Nilikuwa nipate kazi sehemu nzuri, lakini kuna mtu aliinuka akanikwamisha.
Ndio. Amina. Amen.
Nilikuwa nipate gari mwaka fulani, lakini fulani alizuia ili mimi nisipate.
Amina. Ndio. Amina.
Nilikuwa nipate mume au mke, akatokea mtu akaniharibia.
Amen.
Haya ni mambo yaliyopita nyuma, na wewe umekuwa ukiyawaza, umekuwa ukiyatamani.
Amina. Amen. Ndio.
Kwa nini yalipita?
Amina.
Kwa nini Yesu haukusimama?
Amen. Amina.
Hata ile kazi nikaipata, ningekuwa na mshahara mzuri, hata ile pesa ikanijia, ningekuwa na nyumba nzuri.
Ndio. Amina. Amen.
Ndio maana Hezekia aliona ni jambo gumu sana kivuli kurudi nyuma madaraja 10, kwa sababu yaliyopita kuyapata huwezi kuyapata tena.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Siku iliyopita ikishapita huwezi kuipata tena.
Ndio. Amina.
Mwezi uliopita ukishapita huwezi ukaupata tena.
Ndio. Amina.
Akaomba neno lililo gumu, akasema lirudishwe nyuma madaraja 10.
Amen. Amina. Amen.
Ndipo Mungu akamsikia, akamwambia umeomba jambo gumu sana, lakini na itokee kwako kama ulivyoomba.
Ndio. Amina. Amen.
Wapendwa, kuna mambo yalipita ndani ya mwezi huu wa 10, Yesu anaenda kuyaleta kwako.
Amina. Amina. Amina.
Ndani ya mwezi wa 10 yanaenda kuonekana kwako.
Ndio. Amina.
Ile nyota iliyokuwa inang'ara nyuma huko inaenda kung'ara na mwezi wa 10.
Ndio.
Yale mafanikio uliyokuwa nayo yanaenda kutokea mwezi wa 10.
Amina. Ndio. Amina.
Kama ulikata tamaa, anza kuinuka sasa.
Amen. Amina.
Kivuli kinarudishwa nyuma madaraja 10.
Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina Baba.
Mwezi uliopita ulikuwa haumwi.
Ndio.
Mwezi uliopita ulikuwa hauna matatizo ulionayo.
Amina.
Shida ulizo nazo sasa sio za mwaka uliopita.
Ndio. Amina.
Ndio maana Hezekia akasema kirudi nyuma madaraja 10.
Ndio. Amina. Amen.
Zamani nilikuwa na furaha, zamani nilikuwa naishi vyema, zamani nilikuwa na watu wananiheshimu, lakini heshima imepotea, upendo umeondoka.
Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Ninakuomba e Bwana, kivuli changu na kirudishwe nyuma madaraja 10, ili heshima ikapate kurejea, heshima ikapate kuonekana, uchumi wangu ukainuke tena, kipato changu kikainuke tena, kazi yangu ikainuke tena, huduma yangu ikafanikiwe tena.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Barikiwe sana.